Story Story ndio segment yetu kama kawaida. Kumbuka usisahau kusubscribe, kulike na kushare, ikiwa hii ni Watamu Online TV. Kipindi kinakujia direct kutoka Havila Garden City, location yetu maridhawa kabisa, nikiwa na presenter Sami 254. Leo tuko na topic moja ambayo inagusa direct sana ndugu zetu wasanii. Topic yetu ya leo inazungumzia kuhusu mambo na record label. Record label ni tuseme ni kama kampuni ambazo huwa zina sign either wasanii ama zina sign waigizaji wale na wana manage katika kufanya kazi zao. Swali kubwa tunalojiuliza, je, katika record label kuna haja ya msanii kuwa na record label? Na kumekuwa na tetesi kwamba record label ndio zina faidi zaidi kuliko wasanii, hasa ikija ikifika wakati labda msanii anatoka wakati wa shows. Labda unafikiri kwanza tukianza hivi, ni kweli kwamba record label ndio zina faidi zaidi kuliko msanii?
Mi nasema si kweli.
Okay. Labda unadhani mbona sio kweli?
Si kweli kwa sababu record label inahusika pakubwa kubrand yule msanii.
Okay.
Wewe kama wewe ulikuwa huwezi, lakini kwa sababu umechukuliwa na hiyo lebo, ina maana wamekubrand upya to an extent umekuwa umejulikana na kazi zako zimeenda. Hazingeenda isipokuwa ni ile.
Okay. Record label za mziki ziko nyingi of course. Tutabase sana na mziki kwa sababu actors tunajua si rahisi wafanye mambo na record label. Lakini na mtazamaji ukisikia record label usidhani tu ni ile jina hivi, huwa kuna mambo mengi nyuma yake. Kuna watu kusainishana inaitwaje? Mikataba.
Mikataba ya.
Umesema mimi nilikuwa siwezi kitu ndio nikasaidiwa. Je, kama nifanya kusaidiwa kuna umuhimu wa kusainishana mkataba kweli?
Kuna umuhimu mkubwa kwa sababu wewe kama Crucial leo, kesho itakuwa ni kitu chingine kikubwa zaidi, kwa sababu kumbuke wewe sahii ukienda mahali hakuna impact ya watu wote watakufuata. Ama wewe umefikia mahali wewe kama wewe umeenda kutangaza labda kampuni ya Coca-Cola ama Total, unaona, usipokuwa ulivyoingia kwa record label umebrandiwa mpaka unapata zile deal zote zile. Kwa hivyo wewe umekuwa mtu mkubwa sana.
Okay. Sasa katika record label ambazo ziko hapa Kenya, labda kuna record label kama gani zile zenye tunajua ziko serious? Unajua kuna wengine wanasema record label na hawajasainishana popote nini nini. Kenya labda tunaweza sema tuna record label kama gani?
Hapa tuko nazo kama Sauti.
Mombasa kuna 001 eh? 001 Music ambayo kuna kina Susumila, kina Happy C. Nairobi kuna record label yoyote kweli? Record label Nairobi, record label zenye ziko na wasanii.
Si wale Soul Sauti Sol.
Sauti Sol ambao wale yao inaitwa Sol Generation.
Sol Generation.
Sol Generation ile. Haya, tukienda Tanzania kule, of course Tanzania kuna hao kina WCB, Wasafi, ziko nyingi.
Ziko nyingi sana.
Konde Gang, King Music, labda tukienda huko Nigeria kuna kina Mavins, ziko nyingi. Sasa hivi unafikiri ni kweli kwamba record label huwa zinawekeza sana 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 katika msanii ile mpaka inafikia wakati sasa record label nayo ikifika wakati record label inataka ipate nini yake, msanii anataka kutoka, anaona anadhulumiwa. Hili jambo la msanii kuona anadhulumiwa wakati watu waliinvest huwa linakujaje ukiangalia hivi?
Unajua mahali kwa mtu alipo amesimama, lazima kuna watu wamemsurround. Unaona? Na wewe venye uko ni mdogo, kadri unavyokuwa utaona ile kama hawa ni ndugu zangu tu, ama hawa tuko pamoja ndo tunakamilisha hili jambo. Unasahau kuwa hawa ndo wamenifanya mimi niko hapa. Hiyo ndio inatatiza watu.
Unasahau kuwa uko kazini, unafikiria kuwa ni
Unasahau kuwa uko kazini, unaona mchango wako kwenye ile record label ni mkubwa kwa hata kuliko ile kazi ambayo unafanya.
Sasa hili swala la record label, mtazamaji utatusamehe, liko na maswali mengi ambayo yako pande tofauti tofauti, like haiko straight. Hivi unadhani ni kwa nini Kenya hatujakuwa sana na record label ile strong na zikawa zinaendelea kama hivi sasa vile tunaongea? Mbona swala la record label linafanikiwa sana Tanzania? Unadhani Kenya hasa hata hapa pwani shida kubwa ni nini?
Shida kubwa ni kwamba ile ni kazi, na ili kupata mtu ambaye ameona kabisa hapa hii kazi inaweza ikaleta mchango mkubwa kuhusu kuweka vitu kwa meza, Wakenya hapo kwa wana changamoto, kwa sababu ukiangalia fan base inapungua.
Ya Kenya watu wanashabikia sana Tanzania.
Sana sana wanashabikia Tanzania.
Okay.
Na hapa Kenya wasanii ni wengi sana ambao ni wazuri.
Okay.
Sasa mtu anafikia mahali anasema ningemsaini labda msanii fulani kutoka Tanzania ningepata ipato kubwa kuliko ni msanii wa Kenya nimemsaini sitapata, nitaenda hasara. That's why unaona watu wanawaacha.
Okay. Na vipi kuhusu by the way mtazamaji, hii topic imekuja baada ya juzi msanii D-Voice kuweza kusainiwa na Diamond Platnumz, na kuna watu walikuwa wanaongea ongea pale kwamba tumekusaini huna kitu alafu uje kututukana nini nini, ndio maana tukaweza kuleta hii topic na pia kama special request kutoka kwa nini. Hili swala la kwa msanii anatoka alafu anapigwa fine mamilioni na mamilioni kama tunavyosikia, ama watu wamefanya kazi imefika mahali tunaachana tunaanza kupelekana kotini huku na huku. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Mimi nalizungumzia pale, naona msanii akiwa anafainiwa ni sawa, kwa sababu kwenye mkataba kumeandikwa pale kuwa endapo umemaliza mkataba tutaachana kwa amani. Lakini ukikatisha mkataba, ukikatisha mkataba, unaona?
Ukikatisha hapo ndo watu hawani.
Sasa watu ukiona mtu, mimi naweza sema yule ambaye ana argue pale huwa yeye mwenyewe hajasoma vizuri, kwa sababu watu wanaenda na written documents. Sasa pale kwenye mkataba ulisoma, na uzuri mkataba huwa sana sana mtu anakuachia ukalale nao upitie vizuri. Umekuja ukaukatisha. Na pale kwenye mkataba kunasema ukikatisha mkataba kutakuwa kuna faini ya kampuni labda venye watasema wao kulingana na ukubwa wenye utakuwa umekuwa. Kwa hivyo hapo sioni msanii akidhulumika. Mimi naona sawa sawa hapo ni sawa sawa na umenunua kompyuta ama laptop. Ile haina kitu. Lakini umeinstall vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Hata inafaa uiuze hata ghali zaidi. Kwa sababu chenye ukiweka pale ni kikubwa mno.
Mimi nafikiri kuepusha mizozano dakika ya mwisho tuna part ni kwamba wasanii nao, okay, ikifika siku kwamba unataka kusainishwa katika label, uwe labda na mwanasheria wako mwenye atapitia ile mikataba. Maanake inasemekana walio wengi wasanii wanasaini mikataba mibovu. Wacha niseme mibovu kwa sababu ya njaa. Mtu ana ile uchu ya kutoka, nataka mimi nataka niwe kama Sulila, mimi nataka niwe kama Arrow Bwoy. Hasomi ule mkataba, akipewa yeye anatia saini. Kumbe mkataba unasema ye bwana, siku ukiamka ukikatisha mkataba unalipa milioni 200. Siku kampuni ikikatisha mkataba haikulipi chochote, lakini yeye sababu ya njaa wana. Kwa hivyo nafikiri wangepewa muda, si ndio? Wakasoma ule mkataba na wakauelewa.
Kwanza ukiangalia sana sana msanii mimi nasema anafaidika zaidi kwa sababu ukiangalia record label imekubrand, imekusimamia video, imekutafutia show wewe. Unaona? Sasa na video ambayo utaenda kusimamiwa na hiyo kampuni bado uta-upload kwenye channel yako. Na pesa ambayo itaingia pale bado itaenea. Labda record label watakuwa na kula pesa ya show. Unaona sasa? Lakini huko kote ni benefits ambazo utakuwa uko nazo.
Na kulingana na uelewa wako, biashara ya kurun record label unaichukuliaje? Je, ni biashara ndogo ama si biashara ndogo vile watu wanafikiria?
Ile si biashara ndogo kwa sababu ukiangalia mtu ili umbrand hata aje ajulikane dunia ije mjue kuwa huyu mtu ana kitu. Na hiki kitu kilionekana na mtu fulani si kitu kidogo. Si kitu.
Na ni kweli si biashara ndogo vile watu wanafikiria, kwa sababu unamchukua mtu labda yeye ana kipaji tu, umtoe vijijini umlete kama labda ni Mombasa ama ni Nairobi, sawa, umpe makazi, chakula, transport, tena gari private ya kuendana na ule ustaa wake, si ndio? Umlipie ma video, ma audio, hivyo vitu vyote, na ni karibu muda mrefu. Like the other day kulikuwa na story ya D Classic, eh? Yule msanii mwenye akiimba anasema D Classic 003 anatoka Taita. Inasemekana bwana wale jamaa wameinvest millions and millions. Kwa hivyo kiukweli kabisa biashara ya record label si biashara ndogo, si ndio? Ungeshauri vipi wasanii? Je, maana wasanii wengi ambao tumefanya interview nao hawako katika record label. Je, wewe ungewashauri wajaribu kutafuta record label ama waende zaidi kisolo?
Mimi hata ningewaambia investors kuwa hapa kuna biashara ambayo ni nzuri. Kuna biashara ambayo ni nzuri. Na msanii kama msanii, watu wanasema kuwa ukienda peke yako hauendi mbali. Lakini mkienda group huwa mnaenda mbali. Wewe ni msanii lakini nyuma yako kuna watu wamekusimamia ule mziki wako kusongesha mbele. Pale naona kuna advantage kubwa sana. Kwa hivyo kama ni msanii umepata nafasi ya kupata sponsors, tumia hiyo nafasi vizuri.
Okay.
Tumia nafasi hiyo vizuri sana.
Okay. Ya, na wadhamini basi mjitokeze, talent iko, hata mashuleni sasa tunafanya CBC, ni kumaanisha kwamba vipaji viko na jaribu kukuza vipaji. Kwa hivyo mjitokeze, msupport vipaji. Kutoka kwetu Watamu Online TV, ikiwa ni Story Story. Kumbuka usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na pia usisahau katika kuna zile main videos na kuna kuwa shorts katika channel yetu. Kwa hivyo pia tuendelee kuni hapo na tuendelee kushare sana kazi zetu.
Kutoka kwangu Crucial Amani, I'm out. Sami 254, mpaka next time.